Kwanza kabisa ningependa utuambie unaitwa nani, alafu swala la jana katika mahabari ilikuwa inasemekana kuwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wanafaa kuacha kupatiwa zile pension ambayo anazipata katika serikali hii. Kimtazamo wako, unaona anapaswa kuacha kupewa ama kwa kimtazamo wako unaweza semaje?
Mimi kwa majina naitwa Ken Ochieng. Mimi ndio majority leader kwa hii vuguvugu la Bunge la Wananchi. Kazi kama ile ya Kimani Ichung'wah kwa bunge la kitaifa. Kwanza kabisa iko kipengee act kwa katiba ambayo inahusika na vile Mheshimiwa Rais, waziri mkuu na vice president ama deputy wanakuwa handled wakisha staafu. Inaitwa Presidential Retirement Benefit Scheme. Katika hiyo act ya Presidential Retirement Benefit Scheme iko ile vile malipo ile unapewa ukisha retire, ukisha staafu. Iko ile monthly, iko gratuity, pension. Lakini vile hiyo act imeandika inasema for you to be receiving those benefits lazima you cease being politically active. Iko masharti. Ndio uendelee kupata hiyo vitu lazima ukuwe umestaafu na usikuwe unajihusisha kisiasa, actively involved in politics. Sasa shida imekuwa Mheshimiwa Kenyatta kweli amestaafu, vile aliretire 2020. Lakini bado yeye ni mkubwa wa Jubilee. Mkubwa wa chama cha Jubilee. Na anaendelea kupanga mambo ya Jubilee. So he is actively involved in politics. Hata haijakaa siku 3, ingawa yuko nje, Jubilee ikifanya mkutano na Roho, yeye mwenyewe publicly hata sijui wewe nyinyi ndio watu wa magazeti, anaonekana ndugu yake Uhuru Kenyatta akiongea na yeye kwa simu, na yeye ana address political engagements na Roho. Sasa hiyo unajua inakasirisha rivals in politics.
Kwa hivyo unajaribu kusema kuwa ni kisiasa, anapigwa kisiasa kwa kuambiwa asiweze kupata hiyo pension
Ni siasa. Sio kupigwa kisiasa. It is in law for you to be receiving this benefit. You must not be actively involved in political activity.
in politics.
Hiyo alikuwa anafanya Narok, ni being involved in politics. Sasa kama mtu anasema sasa azimiwe zile pesa, ako right.
Kwa hivyo anapaswa kukatizwa kupewa hizo pesa because anajiinvolve na politics yet ame retire.
Actively involved. America. Kihalali kisheria inakubalika. Ingawa iko process ya hii kwa sababu utahitaji 2/3 majority ya parliament. Sasa Mheshimiwa Cherargei katika harakati ya kupeleka hiyo resolution ako sawa.
Kwa sawa.
Lakini kupata hiyo numbers unaona is another thing altogether. Sasa ingawa wanasema ati Mheshimiwa aliretire akiwa kijana, lakini iko kazi pia amepewa za nje. Ruto alipo sasa ile Ruto alikuwa anaapishwa, mtu wa kwanza kupewa kazi ni Mheshimiwa Rais. Ruto alimdeclare Africa's envoy kwa peace process ya Democratic Republic of Congo. Sasa kumkeep busy atakana aendelee na vitu siasa za nje international Pan African ni, lakini asijihusishe na local politics. Sasa kama hiyo itoshi, yeye bado anapanga tena, anapanga vitu ile ni kama inapanga kuondoa ile serikali iko, si watazima pesa yako.
Na kumekuwa na tetesi kuwa mheshimiwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akisponsor watu kama vile akina Sifuna, kusponsor wale watu ambao wanapinga serikali hii. Kimtazamo wako unaonelea aje? Anazisponsor ama kunaendaje?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, sio uongo. Mkono ya Mheshimiwa Rais Uhuru inaonekana kwa Azimio. Ile ilikuwa Azimio Pro. Yeye ndiye anaweka Azimio, anaiactivate. Azimio ilikuwa imekufa na ile election. James Orengo wako kwa hii group ya Azimio hii. Sifuna wako hapo. Hii group inasumbua kwa sababu Uhuru ilikuwa kwanza anajaribu kuanzia Vile Raila alituacha, alikuwa anajaribu ODM kweli, alikuwa anajaribu ODM isishikane na ruling party UDA.
UDA.
Eh? Ndio ilimpeleka kwa matanga huko, akakaa hata siku 4 amekaa kwa matanga. Kiongea na watu wake hapo ni dada wa Raila Ruth Odinga, bado yeye ni hii group ya sasa. When that one does not succeed, sasa hii group ya watu 10 imebaki, wanataka watumie kuvuruga ODM, waikate kidogo, waende pande. Kwa hivyo ni si ati ni mere allegation. It is true. Mkono ya Uhuru inaonekana katika hii confusion ambayo iko ODM. Hii Linda Mwananchi ya Orengo, Sifuna, Babu Owino na Caleb Amisi na Osotsi. Petroli ile wanatumia kisiasa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio sasa inaleta sasa hawa ndio pande hii ingine naona na huyu tunampatia retirement benefits ndio labda anatumia kwa sababu wako na retirement benefits inaweza fika hata 1 billion. Ndio tena anatumia kufund opposition hapo. Sasa afadhali tufunge ipe kwa sababu.
Na kuna watu wamekuwa wakisema kuwa atawezaje kusponsor chama kingine na yet ile yake ya Jubilee pia iko pale, ama ni kupiga tu UDA kisiasa?
Sasa umesikia vile nimeeleza. Mpango ya Uhuru ilikuwa ni azuie kwanza ODM isishikane na UDA.
UDA.
Eh? Hiyo ilipokataa, sasa nataka kusponsor faction i break away ikuje pale. Si unasikia vile kina Sifuna wanaongea. Yao watatoka ODM waende kuungana na
Rigathi Gachagua, DCP.
Rigathi Gachagua ADC. Hiyo wote, hiyo group yote iko kwa Azimio Coalition. Unanielewa? Kalonzo Musyoka ni hiyo group pia.
Na swali lingine kwa Wakenya, kimtazamo wako kama Mkenya, ukiangalia enzi ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kimaisha na sasa hivi wakati Rais William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa kimtazamo wako kama mwananchi, una feel ni wakati huu unaumia ama ni wakati wa, yani tofauti ni kwa gani? Ni hii enzi kwa sababu watu wamekuwa wakilia wakati Ruto ameingia katika serikali, watu wamekuwa wakisema hali ya uchumi ni mbaya, hali ya uchumi imezorota, hali ya uchumi imekuwa ngumu. Kimtazamo wako unaweza sema
Unajua fair assessment ya economic situation hii mwaka 3 ya Ruto na economic situation wakati wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Kenyatta
For you to do a fair assessment, lazima uelewe William Ruto wakiingia wakiwa na Rigathi Gachagua wakisema hao walipata coffers zikiwa bure, walipata coffers zikiwa bure kwa wakianza kazi. Wakati wa Uhuru, hiyo 10 years ya Uhuru, Uhuru overborrowed. Eh? Hiyo bado ionekane. Uhuru ali overborrow kabisa na akaambia hiyo overborrowing endelee. Sasa hiyo deni yote Uhuru alijitu borrow 10 years, sio Uhuru analipa, ni serikali ya Ruto ndio inalipa interest na inalipa.
Ya Ruto.
Sasa wakilipa wanabeba mzigo ile ya Uhuru kwanza. Eh? This country was supposed to even to be go to into default. Kutolipa deni. Inabidi hii serikali ya Ruto ing'ang'ane kulipa madeni tusikuwe declared bankrupt. Alana, eh? Sasa ni kama Ruto alichukua uchumi ikiwa kwa shimo, anajaribu kuivuruga. Lakini pia ukiangalia sasa lazima vile nimesema lazima uangalie vitu kama inflation. Kama unaweza kuangalia, unaangalia kama unga ilikuwa wakati gani Uhuru akitoka. Iko mahali Ruto anajaribu. Uhuru aliwacha unga ikiwa kilogram 200. Kwa hii serikali ya Ruto unga sasa ni pesa ngapi? Inachezea 100 14. Siasa ile ya kubeba sufuria ikaisha wakati ya Ruto. Ile siasa ya mahindi iliisha. Mafuta isipokuwa ni sasa hii juu hii Iran war imetoka. Lakini sasa kwa mafuta Uhuru alipata shida ya mafuta ilikuwa tu ya Ukraine. Ruto anapigana na vita ya Ukraine, mali mafuta, vita ya Ukraine Russia na hii Iran na Israel. Eh? Is operating in a very difficult situation that. Lakini hata hiyo bado hatuoni magari malaini ya magari ati makosa mafuta ke. Hiyo ilikuwa inafanyika wakati. So he's trying to inflation pia figures zinacheza tu plus or minus one na zile vile Ruto. Ni kweli Ruto amejaribu kustabilize economy. Sasa hii mambo ya kufail Kufail economy, hii kufail, there's nothing like failing an economy. Hii economy ya Kenya si homogeneous. Ati kama tuseme iko na mafuta, kama tumevua mafuta, kila mtu anapata benefits ya mafuta kama hii. Economy ni different sectors. Eh? Mtu wa mkulima kama huyu wa mahindi, anafaidika kwa hii. Kwa sababu wakati hata mbolea wakinunua, wakati walikuwa wananunua mbolea 7,000. Sasa wanatumia mbolea 2,000. Mkulima ule ukienda kwa rural Kenya mwenye anadili na mahindi, eh? Economy kwake imebadilika.
Imepungua,
Eh? Anapata returns zake zinaenda juu. Mkulima wa miwa Nyanza mahali mimi natoka. Eh? Wakati ya Uhuru sugar factories zilikuwa zimecollapse more than 10 years. Hakuna malipo, 10 years imecollapse mpaka factory imefungwa. Vile tunaongea sasa hivi hakuna ile sugar factory kwa sugar belt kutoka Migori teremke Kisumu mpaka Bungoma. Factory yote ya sukari zimefunguliwa. Eh? Zimereviviwa na hata malipo ile walikuwa nangoja 2 years. Eh? Sasa wanalipwa every month, wanapata check every month. Kwa hivyo mkulima wa miwa
anafaidika.
sasa ya kweli kabisa maisha yake yamebadilika. Angoji check 2 years. Hapa Central Kenya mambo ya ile ilikuwa ya shida ya maziwa. Eh? Kama wewe ulikuwa kama ulicheck very shida ya maziwa imeisha. Eh? Mwenye ameweka mang'ombe yake hapo. Eh? Hii Central Kenya Uhuru akiingia walikuwa wenye wanadeal na coffee walikuwa hata wameuproot miti za coffee. Eh? Eh? Kwa hii serikali ya Ruto, eh? Pale wali, sasa wanapanda na returns is only comparable to ile coffee boom ya 1970. Ukienda saa hii hata wewe kama unatembea huku jueni mwanahabari, enda mahali wanapanda kahawa, watakwambia hii ingine tunasikia kwa media ni siasa.
Siasa.
Eh? Sisi tunapata check ya coffee. Saa hii coffee saa hii kwa kilo imefika hata 140 kutoka 20 bob.
Kwa hivyo kimtazamo wako unaweza sema sahii maisha iko chini kuliko wakati Kenyatta alikuwa.
Iko coffee various sectors iko wenye wanaona uzuri wenye wengine ni au wenye wako kwa construction. The construction industry na experience boom. Niko na watu zamani wenye walikuwa kwa kazi ya mjengo. Nataka ukitembea jueni, eh? Kazi ya mjengo ilikuwa inapatikana mara tatu kwa wiki. Siku hizi wenye wako kwa construction kote si hii affordable housing.
Affordable housing.
Eh. Wenye wako kwa hiyo kazi, kazi iko 7 days a week. Wewe ndio unachagua siku ile uchukue off. Eh? Eh? So unasikia wenye wanapiga picha na satellite wanakuambia ukiangalia Kenya is one major construction site. Sasa wenye wako kwa construction, eh? Wana experience, eh? Wamfaidika kwa hii economy.
Economy.
Eh? Shida ile iko ni katikati ya town, biashara ya hapa major town kama hii Nairobi. Kama huko, kama wewe si mkulima, eh? Hauko kwa sukari, hauko kwa maua, hauko kwa hao, ndio hii nduru unasikia kwa TikTok. Eh? Eh? But iko sectors. Nikwambia economy ni various sectors. It's not uniform. Kama wewe si mkulima, ukiambiwa watu wakulima wanapata check, utafail ama uta? Eh? Eh? Sasa ndio hiyo makele. But there are sectors which are experiencing boom, real boom.
Kwa hivyo kimtazamo wako economy iko stable.
Imestabilize. Nikwambia ilikuwa iende default. Hata wewe you can verify hata wewe na eh? Ilikuwa iende default. Haikuenda default. Hiyo madeni inalipwa na nikwambia hiyo madeni ya hiyo serikali ingine zote, huyo hawezi kukataa kulipa. Ni sheria ya. Lazima ulipe. Sasa unabeba mzigo ya hiyo serikali ingine, na wewe pia lazima uoneshe mnafanya nini.
Naam, kwa hivyo mtazamo wako wa mwisho unaweza ambia nini Wakenya?
Yes. Eh? Eh? Let us not judge. Mimi the most hardworking president nimeona ni huyu William. Outside kuchafuliwa jina kisiasa, porojo na fitina, is working very hard. Economy ilikuwa kwa shimo na anajaribu kuvuruta. Within the zile vitu hazikuwa zinaona. Hii program ya affordable housing Afrika yote sasa inafanya benchmarking Kenya.
Juzi tumekuwa na mkutano wa Urban Forum hapa Nairobi. KICC. Mimi nilikuwa hapo, si Prime Minister wa Algeria, si Afrika yote wanauliza Ruto, wewe umemanage aje kujenga hii manyumba hapa? Afrika yote ina celebrate William Ruto. Huyu William Ruto mnacheza. Jana umeona Tanzania, bunge ya Tanzania, a whole parliament wanapiga wakimshangilia.
Wakimshangilia.
Sasa huyu ni kama Yesu, sisi tuko na Yesu hapa. Mnabii asherekei kwa. Suluhu sasa ndiye amegundua kumbe Yesu yuko hapa, ni jirani yake. Program zake na maono yake na vision yake. Tanzania wana Ugandans tayari wako ndani. Foreign policy ya hii jamaa ina wewe mwenye
Kwa sababu nikikumbuka hapo jana alikuwa akizungumza jinsi ambavyo wataweza kuleta zile
investment pipeline investment
pipeline investment kuliko kuenda kule ng'ambo.
Ngam. Sinaona ni mtu ana maono. Yeye hayuko kwa hii siasa ya maactivists, sijui activists wa Kenya. Kwa foreign policy what matters is trade. Hata America ikienda Saudi Arabia iangalie ati mwanahabari gani alichukuliwa usiku. Au wanaona vile wana describe trade deals ya mafuta. Hiyo ndio mambo Ruto anaongea. Watanzania sasa wamekubali kila kitu. Biashara iendelee, economy ipanuke. Mtu kama huyu anafaa shangiliwe, si hii porojo tunaona kwa gazeti. Whole Tanzanian parliament inampigia makofi. Sisi nayo ukisoma hii headline ya magazeti ya Kenya, nafikiria dunia inaisha.
Na shukran kwa wakati wako.
Shukrani.